Matthieu 6 verset 6. Nitaanzia ku verset 5. Inasema, lorsque tu pries, ne sois pas comme les hypocrites. Ils aiment prier debout dans les synagogues et au coin dans les rues pour être des hommes. Je vous le dis en vérité, ils ont leur récompense. Verset 6 nasema, mais toi, quand tu pries, entre dans ta chambre, ferme la porte et prie le Père qui est dans les cieux, dans les lieux secrets, et ton Père qui voit dans les secrets te rendra ouvertement. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo kwa dakika hizi tunabaki na dakika 15 tunamaliza ibada yetu. Nataka niongee na wewe viwango vya mahusiano kati yetu au kati yako wewe na Mungu. Viwango vya mahusiano ambavyo unatakiwa uwe nayo wewe kama vile mtoto wa Mungu. Amen, amen. Les degrés des relations que nous devons avoir kama vile watoto wa Mungu. Biblia iko nasema kwenye hii kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 inasema, kwa wote waliompokea Yesu Kristo aliwapatia uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Uwezo ambao tulipewa. Unajua kuwa mtoto wa Mungu sio kitu cha kawaida. Kuwa mtoto wa Mungu ni zaidi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Mara nyingi tunakuwa na watumishi kama ndio watu wa thamani. Tunakuwa na watumishi kama ndio watu ambao Mungu anawapenda sana kuzidi wengine. No. Acha nikwambie kwamba kuwa mtoto wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu ndio fahari kubwa sana. Kuwa mwana wa Mungu ndio heshima kubwa sana. Sababu Yesu Kristo alitoka mbinguni, akaacha heshima, akaacha vyote ili aje aturudishe kwenye nafasi yetu ambayo tulikuwa tumepoteza kama vile wana. Tulikuwa tumekuwa kama watu ambao wamekataliwa, tulikuwa tumetupwa, tulikuwa tumetoka kabisa, hatustahili tena hata kukaribia kiti cha Mungu. Lakini ile kifo cha Yesu, gharama, sacrifice ambayo Yesu alifanya, alikuja kuturudisha, kutupatia ile uwezo ya kuitwa wana wa Mungu. Haleluya. Ukikumbuka habari za mwana mpotevu, wakati aliasi akaenda karibu mali za baba yake, iko nakula chakula na nguruwe, akajiambia yeye mwenyewe ndani yake akasema, watumishi wa baba yangu wako wanakula, wanasaza, watoto wao wanasoma, wanafanya maisha, wanaishi vizuri, lakini mimi mtoto. Ina maana aliona kwamba mtumishi kama anakula, mtumishi kama iko na kila kitu anakipata kwa baba, hata kama yeye ni aliharibu, hata kama aliasi, hata poteza mali za baba yake, lakini sababu ni mwana, sababu ni mtoto, akaona kwamba naweza kuenda tu na naamini baba atanipokea sababu mimi ni mwana. Kama nahurumiaga wafanyakazi wanafanya makosa, alituma dereva enda sehemu fulani akafanya ajali, ule kesie mtunza pesa akaharibu mahesabu akapoteza pesa, lakini baba anawasamehe, anawahurumia watumishi. Sasa mara ngapi mimi mtoto? Akasema never, lazima nirudi kwa baba. Na alipofika kwa baba, baba akamuona kwa mbali akasema yes, mtoto mwana wangu amerudi. Akampokea sababu ni mwana. Angekuwa mtumishi angefukuza tu, asema aende huko nitapata wengine watumishi. Haleluya. Kwa hiyo kuwa mwana wa Mungu ni mahusiano ambayo tunaipata wakati tunampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hii ni mahusiano ambayo yani haibadiliki. Ukishakuwa mtoto wa Mungu, wewe umeokoka na hakuna mtu anaweza kukuondoa, anaweza kufanya kwamba usikuwe mtoto wa baba yako tena. Hiyo ni inaitwa DNA. ADN, maanake damu ya baba ni damu yako. Wakienda kupima wataona kwamba wewe ni mtoto wa baba yako. Hakuna mtu anaweza kukunyang'anya hiyo haki yako ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Na wakati tuko kanisani, niko naomba kila mtu unayenitazama na wewe ambao uko hapa, ya kwamba hakikisha ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kuitwa mtumishi ni vizuri, kuitwa pastor ni vizuri, kuitwa bishop ni vizuri, kuitwa apostle ni vizuri, kuitwa prophet ni vizuri, lakini kabla ya kuitwa mtumishi hakikisha ya kwamba umeitwa mwana wa Mungu. Haleluya. Sababu kuna watu wanatumikia Mungu lakini Mungu hawatambui.
wanafanya kazi ya Mungu. Mungu anaweza kutumia hata mpagani kutimiza kusudi lake. Mungu anaweza kutumia hata mchawi kutimiza kusudi lake. Lakini yule ambaye anaitwa mwana wa Mungu ni yule ndio mwenye na haki ya heritage, ya urithi wa Bwana. Kwa hiyo haijalishi unatumikia Mungu, lakini kama haujampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ina maana unafanya kazi bure. Siku ya mwisho wewe hauna malipo. Malipo yako imeishia hapa duniani. Ile marupurupu ambayo unakula, ile heshima ambayo unapata inakutosha, lakini ufalme wa mbingu haupati. Hakikisha umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utaona ya kwamba umekuwa na haki. Haleluya. Mungu alitupatia ule uwezo sisi kama watoto wa Mungu. Uwezo tuko nao. Uwezo yani ni ile kama mwana mpotevu, nimekupa mfano, aliasi, lakini sababu alikuwa na uwezo alipokelewa tena kwa baba yake. Jehova asifiwe sana. Kiwango cha pili, hatua ya pili ya relation au mahusiano kati yetu na Mungu inaitwa ushirika. Ushirika. Baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa sasa uwe na ushirika na ule Mungu, uwe na ushirika na ule Baba. Ushirika ndio inafanya tofauti ya watoto ndani ya nyumba. Ushirika ndio inafanya, inaleta uzuri ya mahusiano, ndio inaleta utamu wa mahusiano, ndio inaleta sasa ile, inaleta maendeleo ya mahusiano. Tofauti kati ya mtoto ambaye anapendwa na baba yake na tofauti ya mtoto ambaye, sababu unaweza kuwa mtoto ndani ya nyumba lakini unakosa ushirika na baba. Unaweza kawa, mimi nimewahi kuona watoto yuko kwenye nyumba ya baba yake, lakini anakwambia amefanya miezi, amefanya mwaka, hajawahi kusimulia na baba yake. Kiwango chako, namna ambavyo Mungu atakutumia, namna ambavyo Mungu atakuambia mambo, namna ambavyo utajua siri za Mungu inategemea na kiwango cha ushirika wako na yule Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwanaume, mume na mke mmeoana, alafu mko nyumbani, kila mtu analala, mwingine anageukia huku na mwingine anageukia huku, hamuongei, hamshirikiane, hampange pamoja kwamba tufanye nini, tufanye kazi gani, tutaishi namna gani, hamzungumzi. Yaani mumeoana, mnaonekana mke na mume, mnatembea barabarani, lakini kama hakuna ushirika, nikwambia ile ndoa iko navunjika. Kinachofanya mahusiano iwe mazuri, kinachofanya mahusiano iwe utamu ni ushirika. Kitakacho kufanya kwamba wewe na Mungu upate vitu vya Mungu, kitakachofanya kwamba ujue siri za Mungu, maombi yako ambayo uko naomba wiki tatu isiwe bure, ni ushirika wako wewe na Mungu. Ndio maana Biblia iko nasema wakati mtu unaomba lazima uingie chumbani mwako, uende mule siri siri. Sio kwamba ni lazima tu kwamba uje unajifungia nyumbani, wewe unajifungia chumbani, hapana. Ina maana wakati yani mwandishi hapa anaandika hivi ya kwamba unapoingia chumbani, ina maana uko na connection, unajua kwamba ni mambo ya siri, uko na tunza connection yako wewe na baba yako, uko natengeneza connection yako wewe na baba yako. Ina maana kwamba mahusiano haidependre na ndugu mwingine. Mahusiano yako wewe na baba haidependre na kaka yako au na dada yako, haidependre na mke wako au na mume wako, ni yako wewe binafsi. Haleluya, haleluya. Ndani ya nyumba unaonaga kuna watoto ambao, kuna mtoto ambaye anakuwa karibu sana na baba. Yaani yeye ndo anajua baba anawekaga pesa wapi. Yeye ndo anajua siri ya kazi ya baba, anajua biashara za baba zinafanyikaga hivi hivi hivi. Inategemea na ushirika wa baba. Wanasemaga mtoto mzuri anakula na baba mezani. Mtoto mbaya ni mtoto wa mama. Wote ni watoto nyumbani. Lakini mbaya ule ni mzigo wa mama. Mtoto wa baba anaitwa mtoto wa baba sababu iko na ushirika mzuri na baba. Baba akisema fanya hivi anafanya. Baba akisema enda shambani anaenda. Baba akisema fanya, yani mfano tu ya watoto wawili, mwana mpotevu na yule kaka yake, walikuwa na viwango viwili vya ushirika. Huyu mtoto alikuwa muasi, akaenda akaharibu. Lakini hata kama aliharibu, alikuwa tu ni mtoto wa baba yake. Huyu mwingine alikuwa na deal na baba yake, anafanya kazi na anasema kwamba nimekutumikia. Alikuwa anatumikia baba yake. Ina maana wakati uko unafanya kazi ya Mungu, lazima uhakikishe kwamba uko na ushirika na Mungu. Haleluya. Wanaweza pima ADN yako. Unaitwa kwa jina la baba yako. Unafanana baba vizuri kabisa, wakikuona wanaona baba, wanamuona kabisa kwamba huyu ni mtoto wa fulani. Lakini kuna ushirika kati yako na yule baba. Namna ambavyo Mungu atakutumia inategemea na ushirika wako. Ukiona watu wako wanafanya miujiza, ukiona watu wako wanafanya mambo makubwa, ni sababu wana ushirika. Viwango vya ushirika vinatofautiana. Asubuhi ya leo niko naomba ya kwamba Mungu akupatie tena kiwango kingine cha kushirikiana na yeye. Mungu akuongeze tena, akupatie tena hamu ya kumtafuta zaidi. Mungu akupatie tena hamu ya kumpenda zaidi. Mungu akupatie tena kiu ya kumtumikia kwa nguvu zaidi, sababu baraka zako zinategemea na kiwango cha ushirika wako na Mungu. Haleluya. Haleluya. Unajua kuwa mtoto wa Mungu au kuwa mtoto wa jirani, kuwa mtoto wa rais ni kitu kimoja. Kuna marais ambao niliwahi kutumika kwenye kampuni fulani hivi, wanauza madawa kama ya madiabetes manini nini hivi. Ule mzungu ana watoto wawili. Lakini mmoja wanakuambia yeye ni mvuta bangi, yani anaishi maisha yake ingine ingine. Na mwingine sasa yeye ndo anatumika kwenye kampuni ya baba yake. Ndio anafanya. Sasa ule mzungu wakati kunajitambulisha anasema niko na mtoto mmoja. Sababu huyu mwingine ni hasara, ni perte. Yani hamfalie kitu. Alikuwa na vision kwa ajili ya mtoto wake, lakini mtoto akadevie, akaanza kuvuta mabangi, akaanza kufanya vitu vyake. Yule ambaye anatii, yule ambaye anafuata maagizo yake, yule ambaye anafanya kazi pamoja naye ndo anamuhesabu kama mtoto. Unaona kwamba kiwango cha mahusiano yako, kiwango ya ushirika wako na Mungu inaweza kukupatia nafasi kwenye roho ya Mungu na akakuhesabu hata kuzidi mwingine mtoto. Nyi wote tumeokoka, lakini Mungu akatendea huyu kuliko huyu sababu ya kiwango cha ushirika wake. Tamani ya kwamba Mungu akupende kuliko wengine. Tamani ya kwamba Mungu akufurahie kuliko mwingine. Tamani ya kwamba Mungu awe anakusikia kuliko wengine. Kama Daudi aliitwa mtu l'homme selon le cœur de Dieu, Mungu alimfurahia kuliko wanadamu wote. Ni sababu Daudi alikuwa anatunza ushirika wake na Mungu. Wakati wote anafanya dhambi anasema no, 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 siwezi kubaki kwenye hii hali. Anaenda anamlilia Baba, anaanguka anamlilia Baba, anafanya hiki anamlilia Baba. Na Mungu akaona huyu sio mtu wa kawaida. Angepasha kuwa na kiburi sababu ni mfalme, lakini hakuhesabu ufalme wake, hakuhesabu nguvu zake, hakuhesabu majeshi yake. Akahesabu ya kwamba mimi ni baba. Ameharibu connection, akaja kutengeneza, ikafanya Mungu akamfurahia. Mungu akasema ufalme hautatoka kwenye nyumba yako. Sababu gani? Ushirika wa Daudi na Mungu. Ushirika wako na Mungu inaweza kuepusha watoto wako na mabaya. Ushirika wako na Mungu inaweza kukuonyesha maisha yako ya kesho. Ushirika wako na Mungu inaweza kukuonyesha miaka 10 ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Ushirika wako na Mungu inaweza kukuonyesha watu wabaya ambao wako wanakuzunguka. Ushirika wako na Mungu, sababu Mungu yeye wakati uko na ushirika naye, mtu ukiwa na ushirika mzuri na mtu fulani anakuambiaga siri zake. Utajua siri za Mungu wakati tu utakuwa na ushirika wa karibu sana wewe na Mungu. Asubuhi ya leo unapoenda kazi zako, unapoenda kwenye biashara yako, unapoenda kwenye shughuli zako, usisahau kutunza ushirika wako na Mungu. Usisahau ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe sio n'importe qui, wewe sio kila mtu, wewe sio jirani, wewe ni mwana wa Mungu. Tunza ushirika wako na Mungu kuliko kitu chochote. Tunza ushirika wako na Mungu kuliko pesa zako. Tunza ushirika wako na Mungu kuliko simu yako. Tunza ushirika wako na Mungu, sababu ile ushirika itakupatia mambo mazuri sana ambayo yako ndani ya roho ya Mungu. Haleluya. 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 Ushirika wetu na Mungu ndio message ambayo Mungu ametupatia asubuhi ya leo. Tusikuwe na okoka tu wakati tuko kanisani. Hapana. Usiombe tu sababu wakati uko kanisani. Ingia nyumbani kwako, chumbani kwako, soma Biblia yako. Neno la Mungu, Mungu anajirevele kupitia neno lake. Neno lake ni Biblia. Wakati unaomba Mungu wewe binafsi, unatunza ushirika wako na Mungu, Mungu atakufunulia mambo yanayofichwa. Anasema hivi, Niite nitaitika. Mtu wa kumuita Mungu, Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye dhambi, maombi ya mtu ambaye hana ushirika ni kelele mbele za Mungu. Wakati uko na ushirika mzuri na Mungu, ni hapo utamuita, na anasema kwamba atakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, mambo yasiyojulikana, mambo ambayo hatuyajui, inaitwa siri. Inawezekana tunakosa pesa sababu hatujue siri. Kuna siri Mungu anaweza kukufunulia. Ulikuwa unafanya biashara ya nguo, Mungu anakuambia acha biashara ya nguo, fanya biashara ya chakula. Siri Mungu anakufunulia kwamba siri yako ya mafanikio iko kwenye chakula. Ulikuwa unaenda huko Katwe, Mungu anakuambia usiende Katwe, enda Entebbe, sababu siri ya mafanikio yako iko Entebbe. Mungu anakufunulia siri wakati uko na ushirika mzuri naye. Haleluya. Haleluya. Tamani kujua siri za Baba. Tamani kujua mambo magumu ambayo wengine hawayajui. Tutamani hicho kitu kuliko vyote. Tusitamani tu kupata pesa. Mungu badilisha, Mungu nipeleke Ulaya, Mungu, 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 Mungu. No, tutamani vyote kweli. Ni vizuri tuende Ulaya, tupate pesa, tujenge manyumba, tuolewe, tuoe. Mungu anapenda vyote sababu vyote ni haki yetu, lakini tutavipata wakati tutakuwa na ushirika mzuri na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na asubuhi ya leo usiombe pesa, usiombe gari, usiombe Mungu wewe nitendee hiki na hiki. Ambia Mungu tu, nisaidie niwe na ushirika mzuri na wewe. Nisaidie tena nikujue zaidi na zaidi. Nisaidie niwe na kiu, ongeza kiu yangu ya kukutafuta. Usikuwe mtu wa kusukumwa sukumwa tena. Yaani Mungu akusaidie asubuhi ya leo ya kwamba utengeneze connection yako na Mungu. Hiyo ndio ombi tutafanya tu asubuhi ya leo. Nitakuomba usimame na ujiombee. Ombea ushirika wako wewe na Mungu. Ombea ushirika wako wewe na Mungu. Wakati kuna ushirika mzuri na Mungu, anakuorientaka tu, anakuambiaga kitu cha kufanya, anakupatiaga maneno ya kuongea, anakupatiaga namna ya kutembea. Mwambie Bwana, nakutamani tena asubuhi ya leo kuliko vyote, nakutamani kuliko pesa, nakutamani kuliko ubulaya, nakutamani kuliko mke wangu, kuliko mume wangu, nakutamani kuliko bijou yangu ya dhahabu, nakutamani Bwana, nisaidie niwe na ushirika na wewe, nitunze ushirika wangu mimi na wewe kwa jina la Yesu Kristo.